Devil is not happy to see my today.
Shetani hana furaha kuiona leo yangu.
He was not happy to see my today.
Hakuwa na furaha kuiona leo yangu.
So automatically devil always, he cannot be happy to see you today.
Kwa moja kwa moja Shetani hawezi kuwa na furaha kuiona leo.
There is no way.
Hakuna namna.
How he can be happy?
Anawezaje kuwa na furaha?
How he can be happy?
Anawezaje kuwa na furaha?
How he can be happy?
Anawezaje kuwa na furaha?
There is no he can be happy to see you.
Hakuna namna akawa na furaha kukuona.
You are today. That's why you need to wake up the morning to give him thanks.
Ndio maana unahitaji kuamka asubuhi na kumsifu Mungu.
But I wonder, you're a Christian.
Lakini nashangaa, ni Mkristo.
You wake up in the morning.
Unaamka asubuhi,
You took your phone.
unachukua simu.
Hello, pesa yangu mbona hujanitumia jana? A Christian.
Mkristo.
You wake up in the morning, you took the phone, first phone.
Unaamka asubuhi, unachukua simu.
Hello. Mbona jana uniambia utanitumia, haijaingia, sijaona muamala. Morning.
Asubuhi.
And you were a Christian.
Na ni Mkristo.
First muamala.
Kitu cha kwanza ni muamala.
First call. Morning.
Simu ya kwanza unayopiga asubuhi.
Muamala. Mbona hujaingia? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But God, he uses his servant today to deliver this greatest message, to change and to heal your heart, to change and to heal your life.
Lakini Mungu, anamtumia mtumishi wake leo kwa ajili ya ujumbe mkuu, kukubadilisha na kuponya maisha yako.
That one thing when you wake up in the morning, say, if it was not you, God, I could not see my today, because I don't know the battle that you fight in the spirit.
Kwamba kitu kimoja unapoamka asubuhi, kama isingekuwa wewe Mungu, nisingekuona iona leo. Kwa sababu sijui vita ambayo umepigana usiku wa leo.
I don't know.
Sijui.
But what I know, if it was not you, I could not see my today.
Lakini ninachojua, kama isingekuwa wewe, nisingeiona leo.
So I say thank you, Jesus.
Kwa nakushukuru Yesu.
So you keep moving with your things.
Kwa unaendelea kuendelea vitu vyako.
Christian, God is talking to your heart.
Wakristo, Mungu anaongea na moyo wako.
You wake up the morning, you check your watch.
Unaamka asubuhi, unaangalia saa yako.
Nimechelewa kazini. First word, nimechelewa kazini.
Neno la kwanza unasema nimechelewa kazini.
Nitaombea kwenye gari. Unajua ukichelewa umechelewa tu. Yaani ukiamka umechelewa umechelewa tu. No matter what you will do.
Haijalishi nini utafanya.
Ila ukiamka asubuhi kama umechelewa fanyeje? Umechelewa tu. There's no you can fix the time.
Hakuna namna kwa kupangilia muda.
Kwa hata ukikimbia bado umefanyeje? Umechelewa. Kwa ni bora ukaenda kulaumiwa na bosi wako kazini, lakini huku umeweka sawa na Mungu. Father, thank you for giving me the gift of the new day.
Baba, nakushukuru kwa kunipa zawadi ya siku mpya.
And I know you have fighted my battle.
Na najua unapigana vita yangu.
And if it was not you, I could not see my today.
Na kama usingekuwa wewe, nisingeiona leo yangu.
I give you glory and pray. Thank you, Jesus.
Nakupa utukufu nikisema asante Yesu.
Why ukalaumiwe na bosi wako vile atakavyotaka kulaumu? Go there.
Nenda huko.
Sina ukilaumiwa na umelaumiwa vizuri kwa sababu umheshimu Mungu ulikotoka. That's why you need to put God first in everything.
Ndio maana unahitaji kumtanguliza Mungu katika kila kitu.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.